Siyaweka jiko, ndio ulimwengu. Mara moja mtu hubadilishwa aina. Hapa nimeamkuliwa ni mgeni. Kuna siku taulizwa maiti atazikwa lini, sitataja jina langu. Siku ile ile mwingine atachelewa kuja kuzika, aambiwe jeneza imepita njia gani? Hii ndiyo dunia, kuonesha tulipo sisi sio mahala petu, namna tutakao kuishi na mafanikio hapa sio mahala petu. Wama hadhihi dunya bidari iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan, dunia sio makao. Kwa hakika yamezungumzwa mengi sana, tena mazuri. Toka yana nikizipeleleza zile khutba zilizotolewa na wanafunzi wa kike, yula malezi, yula muashara, yani waliingilia katika masala ya ndoa. Nilitamani kama namna Sheikh Muhammad, kumbe alipokuwa Lamu alikuwa akinitaamali mimi mpaka nikawa kupiga kasba, naye huitamani kasba yangu, akatamani naye aweze kuwa na wanafunzi wenye kuweza kupiga kasba vile, lakini lalikuwa jana nilisikia raha sana wakati ule kijana akivuzia naye, mpaka nikakosa uwezo wa kukaa, ila nende nami niingie katika uwanda nikamtuze. Hata mimi pia nimependa kazi aliyoifanya, nimetamani na mimi wawe ni wanafunzi wangu. Wamechukua dori kubwa sana kuueleza ulimwengu namna yaendao. Kitu gani riba, mambo gani yenye kudumisha nyumba. Haya mambo mawili ambayo kwa wakati wetu huu leo ukitetea kidogo tu tayari umeshakula riba. Hutambui tumeelekea mambo tofauti tofauti, na tukaambiwa mtu yeyote mwenye kula riba tayari yeye ameshatangaza vita kati yake na Mungu. Nani anaweza vita kati yake na Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana silaha kadha wa kadha, ana askari sampuli tofauti. Chochote kilioko duniani chamsikiza Mwenyezi Mungu. Vipi utaweza kuteta mtu ambaye kwamba anakuteremshia mvua wewe ukitarajia kuvuna, Lakini kumbe mvua ile ni ya gharika. Vipi utatesa na Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekupa afia na ukaikuwa kuwa una afia mzuri, lakini hujijui afya yako itakumalizikia mahala gani? Zote ni katika silaha, kama namna watu watumiao silaha za kuwaweka mahabusu. Je,